I want to concur with what my colleagues have said, because this country is at a moment. Mheshimiwa Musalia, jana niliambia watu wa hapa, watu wa nyumbani, ya kwamba kwa muda mrefu wamekuwa wakinisomea, Your Excellency Uhuru Kenyatta, because Your Excellency, I have been working with you. Na ulinichukua nikiwa kijana mchanga, you trusted me even to be chairman wa TNA na miaka 27. Wakaniuliza, sasa wewe imekuwaje hausaidii hata kosa wako, your uncle? Ulinitoa kwa President Kibaki nikafanya na wewe. And I told them one thing, because this is a conversation we had, ya kwamba pia kwa Biblia mnajua Yusufu. Yusufu aliuzwa na ndugu zake. Na wakati kulikuwa na njaa na ukame, si alikuwa ameuzwa Misri? Wakaenda Misri na yeye ndo akawaokoa. Your Excellency, I told Honorable Musalia Mudavadi that because of how far you've taken me, in fact I don't understand, mtu wa miaka 50 unachukua kijana wa 20 something kuongoza chama. Me, I'm only 35, I can't even do that. Until 2022, contract yangu iko na Uhuru Kenyatta. Lakini transfer window inaanza kuingia. Na nakuomba kwa hiyo transfer window, ile vitu umenifunza ndogo ndogo ya kuunda chama, kushinda kura, kupanga wabunge, hizo mbinu, kufunga bao, nikae na Musalia Mudavadi tufanye hivyo. And Musalia, I promise you, and not because you're Luhya, not because your family, this country is at a moment that we need hope. The narrative of doom must be replaced by the narrative of hope. The narrative of division must be replaced by a narrative of unity. Because there's a generation in this country, I tell you, my generation, we know the pain a mother feels here in Mululu when she can't feed a child is the same one in Tseikuru that a mother feels. But what the Kalenjins want is also not different from what the Mijikenda want. The unity we speak of in this country is what we want to be talking about. Na yule mtu ambaye anakubalika Kenya mzima, ambaye hakuna mtu anamuogopa, ati akishika sasa ataumiza huyu, ataumiza huyu, ataumiza huyu, ni Musalia Mudavadi. So it is because you are acceptable. So my political father, utanikubali transfer? Hiyo ni sawa? Asa, unipe ruhusa. Juu mimi sijui kurukaruka kwa chama hii ama chama hii nyingine. Yeah? So Musalia Mudavadi, if you go left, Sakaja left. You go right, Sakaja right. You go up, Sakaja up. And Mama Tessie, I noticed at home, your curtains zinakaa kama za State House. Sijui rangi mliongea na First Lady mkakubaliana, but you look like you're already ready to be inside State House. Hiyo ndio njia tutaenda, si ni kweli? Ya mwisho ni kwa ndugu zangu. Unajua tukienda kuomba bibi, because our narrative and our language even as from Western must not be that of threats to each other and to other people. Because Musalia Mudavadi alone cannot make it. We need friends. We need to talk, kutongoza na kutafuta marafiki pande hii, pande ile ingine. Lakini itakuwaje tukienda kuomba bibi na tumeenda kunegotiate, yule ambaye tunapata hiyo pande ingine anatuangalia ni ndugu yetu. We can't go to negotiate and some of us are already on another side. Let us come together so that we move as one team. Kalonzo wako na watu wake, Raila wako na watu wake, and we form a country that is a country of a difference. So tunaunga mkono maneno hayo. And Your Excellency, thank you so much for that leadership. Baba, asante. Baba yangu, asante sana. We are seeing hope. Watu wa Mulembe, tuko tayari? Tuko tayari? Tunaweza? Bas, ni namna hiyo. Allow me at this point to invite Governor of Vihiga County, Honorable Ottichilo, to recognize your colleagues And give your remarks. Yeah. Come, I'll sanitize for you.